Mwisho ile ya sura ya pili kwenye Danieli mstari wa 49 akaenda kulazimisha Danieli kwamba naomba Abednego, Meshaki na wawe kwenye nafasi za juu, na ikakubalika ujue, kwa sababu huyu mtu hakujipendekeza, hakuchukua posho, hakuchukua chakula cha mfalme, hakuapa kwamba nakusujudia mfalme, akashika Bible. Leo watu wanaapa bwana, alafu baadaye wanakengeuka na wameshika Bible. Haiwezekani. Hii ni drama. Na kwa nini ujue hii ni sanaa? Na kwa sababu ya ufahamu mdogo wa sisi wa Kristo, wakati ufahamu mdogo sana ujue. Huyu amepitaje kwenye uongozi, amepataje kwa uhalali kweli? Njia yake ya kupata ndio maana Biblia inasema Mungu hadhihakiwi kwenye Galatia 6:7. Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mdomo ulioingia chakula ndio unatapikia huo, huwezi kutapikia mdomo mwingine. Hayo ndio maisha. Mdomo ulioingia chakula utakitapika ujue. Sasa kuna wakati wa kutapika. Wakati wote mnasema sio sawa, mambo haya sio sawa, watu uchaguzi ulikuwa sio sawa. Leo mtu mnamshangilia tena huyu, haiwezekani. Kwa hiyo haya mambo ya matusi ni hatari sana, ni kizazi. Hii ni mtu huyu amerithishwa kwenye familia, wala huwezi kumlaumu. Unailaumu ile familia. Alisema kwa Nabii Malaki sura ya 3 katika mstari wa 10 anasema mmelaaniwa. Akiwa anarudi mstari wa 7 anasema tangu wakati wa baba zenu mliniacha mkageuka upande. Haiwezekani mtu hivi akatukana. Hata waimba muziki hao ukiona anatukana, huyo amelelewa kwenye matusi. Hivi hivi haiwezi kutokea hata siku moja. Ukaamka hivi ukaimba matusi, haiwezekani. Kwa hiyo wakati mwingine hawa wanaotukana kama matusi hatu walaumu wao, tunalaumu wazazi wao ujue. Na wao pia watarithisha watoto wao. Kizazi cha matusi, na hayabadilishi chochote matusi na vineno vineno. Havibadilishi vya ajabu ajabu, havibadilishi. Hapa ndio ujinga, ni kutengeneza uhasama na chuki tu, vineno. Unaweza kubadilisha hata kwenye ndoa, msipokaa mkaelewana ni vineno vineno tu, mwisho mtaachana. Vineno tu basi, na matusi tu, haiwezekani. Ndio hiyo Palestina wameanza vineno vineno, wanauana sasa, ndugu wale kabisa, ndugu
Wanazuliana kweli kweli.
sana moto, watu wanaunguza nchi yao moto. Kwamba mimi nahitaji watu wakae pamoja waelewane kama watu wenye akili. Sisi Mungu ametupa akili, sio nyumbu sisi, sio mbwa wa kubwekeana, tunatishana. Unamtisha nani sasa?